Baadhi ya wanaume washtaki sana, wana mashtaka makubwa twayaleta leo katika meza hapa. Mashtaka yao ngani? Ayaqulu inna zawjatahu ba'da zawajihi minha lam ta'ud laha inayatun binafsiha. Asema bwana, mke wangu mimi baada ya ndoa tukupita ile zile siku za mwanzo zile za harusi zilivyopita, sasa khalas hajiangalii tena nafsi yake. Fahajarat zina, amegura mapambo yake hatumii. Wakaannaha kanat min intidhari yaumi zawajiha faqat, ni kama alikuwa aongojea siku yake ya harusi peke yake. Ile siku ya harusi, masha Allah, amepamba vizuri, ameng'ara, yuko sawa. Falamma yassara Allahu laha dhalika, Allah alipomfanyia wepesi, ashaolewa sasa, ameingia ndani ya nyumba. Tarakat ma kana yuhabbibuha lizawjiha, amewacha vyote vile ambavyo vilikuwa vyamvutia na kumfanya mumewe ampende, yale mapambo na kujipamba yote, kama ni zile makeup na nini, mpaka za expire, kisha za tupo ndo zinunuliwi tena hizo za expire. Yalla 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 yalla, basi rangi ya mdomo intiliwe hiyo, mwanamke ntia rangi ya mdomo, shukuru tena na poda kidogo tena, poda kama una mtoto, kuna poda ndani ya nyumba, basi si ati anunua kwa ajili yako. Basi hiyo ona mfanya kubwa, lakini ngoja ende harusini. Kwa hivyo tarakat ma kana yuhabbibuha li zawjiha wama yuqarribuha lahu, yale mambo yanayomvutia mume wake awe karibu na yeye ameyawacha yote. Na kuna wengine haswa wakishazaa, watoto washakuwa wakubwa bana, mimi nitavaa hivi, nitafanya vipi? Sasa mvipi? Yaani watoto wakishakuwa wakubwa ndio basi, na yule mume ende wapi? Kila akiingia watoto wametapakaa juu ya kitanda, unakuwa hata kulala juu alale wapi yule mume? Akiingia pale ndani huyo atoka jikoni na dera lake, ama dera haya yana madera yale tena wana mengi kweli kweli, alafu dera lenyewe labda linaruka raruka huko na lishachomeka chomeka huko na basi ndio hilo lavaliwa, aja nalo alala nalo. Mwanamume umeona haula tena. Ukiwa wewe si talib ilm, labda utashika kitabu usome some, angalau ujipurukushe. Umekaa wawaza tu, wahesabu mikoko tu, wasema hivi kule juu, na nyumba zetu hazina mikoko wengine sasa hivi. Utafanyaje? Wakati mviki mviki mpaka mwisho ambie bwana we, sasa zile nguo ninanunua za kazi gani? Waambiwa za harusi. Za harusi eh? Sawa sawa. Na yale mapambo yalionunuliwa yale ya kazi gani? Mume akatolewa jasho mpaka akanunua dhahabu, akatolewa jasho akanunua kila aina ya mapambo ili aende akafanyie vishindo wenzake harusini. Umeona mvaa nini? Umvaa nini? Ungeti kama popo, wala hakuna lolote la maana alifanya. Si ungefanya nyumbani hapa? Akitoka umeona za nyinyinia tu, akienda harusini ama akienda kwa anaalikwa sijui wapi, kuna karamu ama nini, utamuona kila kitu ankivaa. Si uvae nyumbani? Huyo mumewe ana haki zaidi kupambiwa, sio kuweka mapambo yako yaweka kule ndani unayaficha nini. Mwisho wa mwaka yeye kazi yake mume nitolee zaka, tolee zaka, ulizivaa sikukuona hata ukizivaa, kuvaa au kuvaa yote kautolewe zaka tena na mume. Hakuna kujipamba, hakuna lolote.